Serikali imewataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuanza kutenga fedha za kutosha zitakazosaidia uwezeshaji wa kuwepo kwa hospitali zinazotembea katika maeneo ya vijijini kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya.
Wito huo umetolewa kwenye hospitali ya Mvumi mkoani Dodoma na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa yani TAMISEMI Bwana Selemani Jafo wakati alipokuwa akizindua mpango huo kwa mkoa wa Dodoma.
Naomba mtenge bajeti sasa vizuri kuhakikisha mpango huu sasa, licha ya kuwa katika unaenda kiwilaya, tuangalie jinsi gani sasa outreach services za huduma kama hizi ziende katika ngazi zetu za vituo vya afya huko chini. Tukifanya hivi tutaweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa wananchi wetu katika maeneo yetu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Charles akafafanua kuna umuhimu gani wa kuwa na hospitali hizo zinazotembea ambazo zimekusanya madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali.
Lengo la kwanza ni kuwahudumia wananchi ambao wanaishi katika wilaya za pembezoni na ambao hawana uwezo wa kufika katika hospitali za mikoa ambazo mara nyingi zipo katika makao makuu ya mkoa, na lakini pia kwa sababu mbalimbali za gharama wanashindwa kufika. Lakini lengo la pili ni kujenga uwezo wa hospitali na vituo vyetu katika mkoa wa Dodoma.
Kwa mujibu wa madaktari bingwa hao, wamepanga kupiga kambi kwa muda wa siku 5 katika kila wilaya, ambapo mkoa wa Dodoma unazo wilaya 7. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.